Nimekuwa nikifikiria hapa kwamba niliwazia kwenye maswali kichwani, nikawa najiuliza kati ya ODM na UDA nani anayemhitaji mwenzake zaidi?
Sasa hivi, if I'm being honest with you, ODM ilivyo katika hali hii ya kusambaratika, nadhani wao ndio wanahitaji UDA sana. Mimi ukiniuliza, if you ask me, ODM ilivyo sasa hivi na kusambaratika huu, angalia sasa hivi kuna mrengo mmoja wa akina Sifuna.
Kwa nini? So waki UDA itasaidia nini ODM katika kusambaratika kwao ama kutosambaratika kwao?
Nasema ODM sasa hivi ndio wako desperate.
Naam.
Let me use the word desperate.
But now the question I'm asking is, why would you say they are desperate to join ama to be in this broad-based government?
Yes.
Kuingia kwao katika broad-based ndio kutasambaratisha zaidi ODM ama ndo kutashikilia ODM? Anayemhitaji mwenzake kwa ajili ya 2027 ni nani haswa?
Sasa unajua ODM lazima saa hizi tukizungumza kuhusu ODM tunazungumza kuhusu mirengo miwili ndani ya ODM. Na huu mrengo wa kwanza unaongozwa na Oburu Oginga ndio unahitaji UDA sana kuingia pale serikalini.
Naam.
Wao, they are very desperate to go into the government wale.
Sasa wachana na mrengo. Tuongee tu chama.
Chama.
Chama tu kati ya ODM na UDA. Chama gani kinahitaji mwenzake zaidi tukiwa tunaelekea 2027?
Bado nashikilia msimamo wangu kwamba UDA can still win elections without ODM. That is my take.
UDA can still win elections?
President William Ruto can still be re-elected bila ODM. Huo ni msimamo wangu.
Kweli?
Mapema 6:30.
Kweli? So UDA haihitaji ODM kabisa?
Mapema. Hahitaji ODM. Tusidanganyane.
Nasema hivyo kwa sababu nimeelewa kwamba zamani, na mimi nimemfuatilizia sana Raila Amolo Odinga kwa siasa zake za miaka mingi sana.
Yes.
Sikuwahi kumuona Raila akijipendekeza. Umeelewa eh?
Yes.
Alikuwa amesimama dhabiti. Hakuwa anafuatafuata mtu yote.
Exactly.
So serikali ilikuwa inamtongoza sana. The government would follow him. Hakuwa anaonekana anafuatafuata serikali.
Mostly after elections, not before.
Eh?
After elections ndio watu wanamtafuta Raila.
Unamtafuta, unamtongoza na huku ungemuona na angeringa sana.
Manake Ungetawala. Bila Raila ungetawala.
Lakini sasa hii ODM ya sasa sioni ikiringa kabisa. Ni kama mwanamke ambaye unataka kumtongoza lakini tayari kila siku yuko kwako.
Kwako.
Kila saa ukifungua simu yuko kwa WhatsApp pale, yuko kwenye SMS pale, ame missed calls zake ni 68 missed calls.
Anataka umoe. Exactly.
Yaani ni mwanamke ambaye anangoja tu umwambie njoo.
Ndio nakwambia, ndio nakwambia.
Aje mbio mbio.
Ndio nakwambia.
Hii si ODM ya baba hii.
Si ODM ya baba.
ODM ya baba ilikuwa haiko hivi. ODM ya baba ilikuwa ni imara.
Ilikuwa na msimamo. True.
Hii ODM ya sasa yani hata Rais Ruto hahitaji kuitongoza kabisa.
Hahitaji. Hata ukiangalia wanaanza kupoteza ile relevance. Na nafikiri hata ukiniuliza, Riggy G akijipanga vizuri atakuwa na usemi mkubwa kushinda ODM. He will have bigger negotiating powers than ODM.
Kushinda ODM. So then what should ODM do now going forward to 2027?
Ni kufuata msimamo unajua pale chamani sasa hivi kuna wale viongozi ambao mimi ukiniuliza wamesikiliza kauli ya wengi. Kwa hivyo wasalie na ule msimamo wao kwamba wanasalia watetezi wa mwananchi wa kawaida. Maanake ODM imejulikana ni mtetezi wa kawaida wa mwananchi.